Sema hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu.
Hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu.
Sema nakataa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo.
Nakataa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo.
Sema yoyote anayetumia ufahamu wangu kiuchawi, anayeni control kiuchawi usiku na mchana, na mlaani sasa kwa damu ya Yesu Kristo, aniachie sasa nipate kumtumikia Bwana na ufahamu wangu kamili na akili zangu kamili kwa jina la Yesu Kristo.
Yeyote anayetumia ufahamu wangu kiuchawi, anayeni control kiuchawi usiku na mchana, na mlaani sasa kwa damu ya Yesu Kristo, aniachie sasa nipate kumtumikia Bwana na ufahamu ngapate na ipate kweli kamili kwa jina la Yesu.
Tunaenda kuiangusha leo, na ile mikataba yake inakwenda kuharibiwa leo, na makaburi wanayoyategemea, madhabahu wanazozitegemea, watakwenda kule, watakuta mizimu yote imekuwa mazezeta, watakuta majini yote yamekuwa mazezeta, watayaita hayataitika, watayaomba hayatawajibu, watayaalika hayatakuja, wataandaa karamu hayatasogelea, kwa sababu kuna upako leo utatoka hapa, unakwenda kufukia ile madhabahu, unakwenda kufukia ile milima, unakwenda kufukia zile madhabahu, na kafara zote hazitafanyika Tanzania. Natoa unabii, natoa unabii, natoa unabii, natoa unabii, natoa unabii. Madhabahu zote za umaskini na ufukara za makabila 126 ya Tanzania zinazofanya umaskini uwe ni ajenda, uwe ni sehemu ya maisha yetu, kuanzia sasa ninazibomoa, nazitabiria kuvunjika, nazitabiria kuharibika na kuteketea kwa jina la Yesu wa Nazareti. Popote pale, popote pale sauti yangu inasafiri katika ulimwengu wa roho, wananisikia, wameniona, walio kuzimu wameniona, walio angani wameniona, walio milimani wamenisikia, walio njia panda wanasubiria damu wamenisikia, walio kwenye kichwa cha kila njia wameniona, waliopanda kwenye anga wameniona. Maneno haya ni kwa ajili yenu. Achieni taifa la Tanzania liwe taifa la kufanikiwa na kubarikiwa mwaka 2019 kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Lakini pia mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha wa huduma ya Fresh Spring Fellowship iliyopo Sinza Kijiweni karibu na Lion Hotel anasikika kupitia Prespa Radio 99.3 FM siku ya Jumatatu kuanzia saa 4 usiku hadi saa 5 usiku akitoa huduma ya mafundisho pamoja na maombezi. Na kuanzia saa 6 usiku hadi saa 11 alfajiri anasikika kupitia Sibuka Radio 94.5 FM akitoa huduma ya mafundisho pamoja na maombezi kwa mtu mmoja mmoja kwa njia ya simu. Na siku ya Alhamis, mtumishi wa Mungu kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha anasikika kupitia Sibuka Radio 94.5 FM kuanzia saa 6 hadi saa 11 alfajiri akitoa huduma mafundisho pamoja na maombezi kwa mtu mmoja mmoja kwa njia ya simu. Na siku ya Jumamosi, kuhani Mwalimu Musa Richard Mwacha anasikika kupitia Sibuka Radio 94.5 FM kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 6 mchana, moja kwa moja akitoa huduma mafundisho pamoja na maombezi kwa mtu mmoja mmoja kwa njia ya simu. Usikose kumsikiliza mtumishi wa Mungu kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha kupitia redio yako.
Unafanyika, uwanja unachafuka, tayari, tayari, tayari. Mashetani wanajisalimisha, mapepo yanajisalimisha, wachawi wanajisalimisha,